Mchezo ulikuwa mzuri, mzuri sana. Yanga walikuwa wanaweza kupata zaidi ya mabao 7 leo. Lakini wamepata hayo 4, alhamdulillah. Sio mbaya. Tumeanza kwa point 3 na magoli 4, ni kitu kizuri, ni mwanzo mzuri wa kuanza mashindano ya kimataifa kwa mwaka huu. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais amefurahi sana na ametimiza ahadi yake. Nilikuja na fedha ambazo amezileta. Goli moja shilingi milioni 5 kwenye hatua hii. Kwa hiyo kwa magoli 4 ni shilingi milioni 20 na fedha zote nimeshawakabidhi tayari captain na rais wa Yanga wanazo. Kikubwa zaidi tunataka tufanye vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, kwenye timu zetu za vilabu, lakini pia kwenye timu yetu ya taifa. Na Yanga wamefanya vizuri, naamini Coast na wao wako Angola jioni hii, nao watafanya vizuri, tunawatakia kila la heri. Tunaamini kuwa pia Simba na Azam nao watafanya vizuri. Mheshimiwa Rais hana mbambamba, goli la mama kila siku lipo. Leo nitarudi na change kidogo kwa sababu hawakuzimaliza zote. Manake niliamini leo Yanga wanaweza wasipungue wiki moja, lakini magoli 4 si haba.
Tumetazama bao la Clement Mzize, unaweza kuzungumzia vipi na ukimtazama ni mchezaji mzawa ambaye anacheza kwenye timu ya taifa?
Bao safi sana na mimi niwe mkweli, leo nimevutiwa sana na Clement Mzize. Amecheza kipindi cha pili dakika za mwisho mwisho, lakini ameonyesha kwa muda mfupi aliocheza ameonyesha kiwango kikubwa na kizuri. Amepata bao moja, lakini kuna amepiga off target kidogo, yani kuna shuti moja ambalo lilikuwa tayari ni karibu ni goli na amepiga kutoka mbali. Kwa hiyo ile inaonyesha mchezaji tayari ameshaanza kuongezeka ubora, na ndio hiki ambacho tunakitaka kwenye mchanganyo kwenye timu hizi ambazo zimesajili wachezaji wengine kutoka nje ya nchi. Tunapoona wachezaji wetu wa nyumbani wanafanya vizuri, tunapata uhakika wa ubora wa timu yetu ya taifa. Kwa hiyo Mzize amefanya vizuri, kina Kibabage wanafanya vizuri, wengi wachezaji wetu ukiwaona wote ambao wamechanganyana humu na hao wachezaji kutoka nje ya nchi, unaona wanabadilika kila siku, na ndio kitu tunachokitaka. Lakini muhimu kwenye mashindano ya kimataifa, tunataka timu zetu zinazotuwakilisha kimataifa zifanye vizuri, zishinde. Hiyo ndio kiu ya Mheshimiwa Rais. Tutangaze nchi yetu, tutangaze utalii wetu, tutangaze uwekezaji, tutangaze na biashara.
Mechi ya kwanza Young Africans milioni 20 wameitoa, mnatamani kuona wakichukua zaidi ya hizi?
Ndio. Mimi natamani wachukue hata milioni 30, hata 100. Na wameniambia tulikuwa tunahojiwa pale kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Yanga Engineer Hersi yeye anaamini kwamba leo tulikuwa na magoli 7 hapa. Kwa hiyo ameshawaambia, amesema hataki mechi ijayo aone wanapoteza chance. Kwa hiyo naamini mechi ijayo watapata magoli mengi zaidi ya haya.